Nchi hii kwenye zoezi hili la sensa ya majaribio, mkoa wa Mwanza ni miongoni mwa mikoa minane ambayo inajumuishwa kwenye zoezi hili la kufanyiwa sensa ya majaribio. Lakini kama haitoshi, wilaya ya Ukerewe ikapewa kipaumbele kuwakilisha wilaya zinazoiunganisha mkoa wa Mwanza. Lakini vile vile tarafa ya Ukara ikapewa kipaumbele kuwakilisha wilaya. Kwa hiyo mtaona ni namna gani tulivyo watu wa pekee kuneemeka sisi kufanyiwa majaribio. Wananchi woye!
Zoezi tunayoendelea nayo ya sensa ya majaribio ni sehemu ya hatua ya matayarisho. Viashiria vitakavyopatikana katika sensa ya majaribio vitatumiwa na serikali katika kuboresha zoezi litakalofuata la kuhesabu watu. Hivyo zoezi hili ni muhimu sana katika kufanikisha kwa ufanisi zoezi la sensa. Tunashukuru pia kwa hatua ya serikali ya kuamua kuwa kishikwambi kitumike badala ya madodoso. Imetoa nafuu sana kwa wataalamu wako. Kwanza, kutokuwa na mzigo mkubwa wa kubeba wa madodoso, penseli, raba na kalamu. Pia taarifa zinapelekwa zikiwa safi. Hakuna uwezekano wa kuchafua taarifa kwa madodoso kwa kufutafuta.
Kwa hiyo sensa ni kwa mujibu wa sheria ya nchi. Sheria ya nchi inasema nchi yetu kila baada ya miaka 10 tutahesabiana. Maana hivi tulivyo saa hivi hatujuani tuko wangapi. Yaani ni kama vile mtu amefungwa kitambaa nani machoni, afu anaambia tembea, utaanguka tu. Kama hatujuani idadi yetu, tutakuwa hatujui namna ya kujipangia mambo. Wakienda waheshimiwa wabunge wenye sauti, wenye mvuto au wenye nini, wanakuta anapata maendeleo, lakini mbunge ambaye hana uwezo wa kusema nini anakosa maendeleo. Sasa maendeleo yanategemea mtu kusema hapo hapo wapate na wengine wakose, si maendeleo. Kwa hiyo kwa mujibu wa sensa tutapata takwimu zetu. Kwa hiyo serikali inaanza kujipanga kwa ajili hawa watoto watakapofika umri huu tutakuwa na madarasa ya kutosha. Kwa hiyo inakuwa si lazima kuanza kufanya zimamoto kama tunafanya sasa. Ukara oye! Kwa hiyo hiyo moja hapo. Lakini pia magonjwa kama pale Bugalamila wataulizwa, mnayo barabara, mnayo maji, mnao umeme, watoto wenu wanasoma, kuna watoto ambao ni yatima, kuna mama wajane, kuna watoto ambao ni walemavu, wataulizwa pale. Kwa serikali najua namna ya kushughulikia makundi haya yote. Kwa hiyo ilipo tatizo hilo, hata mikopo ya benki riba zake ziko juu kwa sababu hatujulikani. Ukikopa umeshindwa na hamia mahali pengine unabadilisha jina. Kwa hiyo sasa inabidi riba zile wanaoshindwa kulipa sisi wote tulipe tunayekopa huko. Ndio riba za benki ziko juu kwa sababu hatufahamiani. Lakini baada ya sensa hii tutajua nani hana kitambulisho, maana hapa maswali nayo mtauliza mna kitambulisho gani? Tutajua watu wasiokuwa na vitambulisho ni wangapi, wenye NIDA wangapi, wenye namba tu wangapi, kusudi serikali kaangalie kwamba kwa nini nyie hamjaenda kutoa vitambulisho kule. Kwa hiyo ni vitu vyote, barabara, Hicho kichikwambi kitaonyesha hakuna barabara ya lami katika Ukara hapo. Hakuna barabara, litaonekana tu mle ndani. Kwa hiyo wanapopanga wanasema sasa huku safari hii hawa wana barabara, hawa hawana barabara. Na kukosa barabara wanakosa hiki na hiki. Kwa hiyo ndio maana tunasema sensa ya watu na makazi ni kwa maendeleo. Halafu tunasema jiandae kuhesabiwa. Tunasema jiandae kuhesabiwa kwa sababu wewe ukihesabiwa utakuwa umeingia katika idadi ya watu wa Tanzania. Usipohesabiwa tunatakiwa tukukatae, wewe sio mwenzetu. Utakuwa kula chakula chetu sisi, wewe haumo.
Ni kama mama umepika chakula, una watoto wako 10, usiku anakuja wageni watano, we huna hata mboga wala nini, unafanya nini? Si unachanganyikiwa? Unachanganyikiwa. Kwa hiyo ndio maana tunataka wote, kama tunasema mwaka 2022 tutakuwa 62 milioni au 64 milioni, na we uwemo, na we uwemo, mtoto wako awemo. Sisi tuseme sisi bwana tuko milioni 64, na mimi ni Mtanzania, nimo katika hesabu hii. Ndio maana tunasema sensa kwa maendeleo, iandae kuhesabiwa.